Bado nipo na wewe mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu wa masomo ya kinanda. Kama wewe ndo kwanza unaanza kabisa kupiga kinanda, fuatia masomo ambayo nimeshare na wewe huko nyuma, utaona namna ambavyo unaweza ukajifunza kinanda kutoka kwenye sifuri hatimaye ukajua. Hebu leo tujaribu na huu hapa. Dhambi iki kulemea kwa Bwana rehema, hivi sasa tegemea neno la salama. Sasa nafanya katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Major scales zake ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na hii ni octave. Ipo hivi, naanza dhambi 1 5 1, F sharp, C sharp, F sharp, hiyo hapo A sharp, C sharp, alafu F sharp. Dhambi iki, naona B, D sharp, F sharp, B, C sharp, D sharp, F sharp. Narudi moja pale nilipokuwa. Dhambi iki, dhambi iki, naona dhambi iki kulemea, naona kulemea, nilifanya hapo kulemea kwa Bwana. Nilikuwa hapa kulemea 5, C sharp, G sharp, C sharp, F, G sharp. Kwa Bwana moja hiyo, 3 1, A sharp, F sharp, 3 5 1, A sharp, alafu C sharp, F sharp. Kwa Bwana rehema, nne hiyo, rehema, dhambi ikulemea kwa Bwana rehema. Hivi hivi, unaona niko hapa hivi, na unachokishika hapo, hii ni F sharp second inversion. Hivi sasa teke, unaona hivi sasa teke, hivi sasa teke, hivi sasa, unaona nakuja hapo, naona huku nimeshika C sharp minor, huku nimeshika G sharp. Tegemea, tegemea neno la saa. Naona navyoama neno la La sa. Ona nilichokifanya hapo. Kwa hiyo dhambi ikikulemea kwa Bwana rehema, hivi sasa tegemea neno la salama. Kwa ni hivyo, tuone dhambi ikikulemea kwa Bwana rehema, hivi sasa tegemea neno la salama. Sasa verse ya pili inaimbwa hivi. Te hii ni F sharp second inversion, F sharp, C sharp, F sharp, C sharp, F sharp, A sharp. Tegemea te. Unachokifanya hapo, huku ni C sharp minor, huku nimeshika G sharp. Nakuja namba 4. Nne tumeiona maana sana namba 4 hii hapa. Te A. Naona ikiwa nimeshika hapa naona tegemea, tegemea, uita sasa. Naona ninachotaka kufanya hapo, naona napiga bass ni naona tegemea, tegemea, kuita sasa ni Mwokozi ni. Sasa hapa baada ya kutoka hapa nimepiga hiki, naona ni nimepiga kote kote. Huku ni G sharp minor hii hapa, huku nimeshika G sharp. Mara kwanza nilikuwa nashika hii hapa, sasa nimeshika hii hapa. Amini sasa tegemea, tegemea, kuita sasa ni Mwokozi, ni Mwokozi, amini sasa. Turudie tena. Tegemea, tegemea, kuita sasa Asante kwa kunifuatia, nikutakia kila heri. Kwa heri.